Walipoona mambo yanakuwa mabaya, mikutano yetu iko vizuri, kazi yetu ya ndani kwenye chama na wanachama wetu iko vizuri, wakaanza kutumia nguvu. Sasa ikawa sio nguvu ya hoja, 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 masuala, sera, ikawa hoja ya nguvu. Nguvu, nguvu kabisa. Na nguvu wakitazama watu wawili, moja wanawake, kuwatisha wasiende kupiga kura siku ya uchaguzi, na wakiwaambia siku ya uchaguzi kutakuwa kuna matatizo. Wamefanya hivyo kwenye maeneo kadhaa, ikiwemo kata ya Kimara ambayo mimi mwenyewe nilikuwepo. Lakini wameendelea kufanya vurugu, vurugu kubwa, vyama hivi vya upinzani na hasa hiki kimoja kikubwa, vurugu. Wameumiza watu, wamepiga watu, wamejeruhi watu. Sisi hufanya kazi na mitandao tunapopeleka habari zetu za chama zinazohusu sera na utekelezaji wa sera za Chama cha Mapinduzi. Mwanachama wetu akipigwa, akaumizwa kwenye kampeni, hatumposti mtandaoni, tunakwenda kituo cha polisi kuripoti kwamba wako wahalifu wameingia kwenye mchakato wa uchaguzi, wanatuhujumu. Na matukio yote yote tuliyofanyia kazi ambayo tumehujumiwa, watu wetu wamefanyiwa vurugu na kupigwa, tumeyaripoti katika vituo mbalimbali vya polisi. Ushahidi mmoja nitautoa. Siku ya tarehe 24 saa 9 alasiri, mimi nilipata heshima ya kushiriki kampeni ya udiwani kwenye kata ya Mbweni. Kwa tumefika Mbweni, tumefika mpaka mwisho wa njia ile inayoachana barabara ya Bagamoyo, tunakata kushoto, tunakwenda kwenye ofisi za kata za Chama cha Mapinduzi. Katika msafara ambao mimi nilikuwepo, likatokea kundi la vijana pahala kuna mkutano wa chama hiki, wamevamia barabarani, wamepiga magari mawe, wamepasua vioo vya magari. Sasa katika hali hiyo huwezi kuendelea kukimbia, tumesimama kuelewa kulikoni. Mawe yakaendelea, vijana kadhaa wakaumizwa, wamepasuliwa wengine vichwani, wamechanjwa na vitu vyenye ncha kali, na mmoja amechomwa bisibisi ya mgongoni. Sasa unajua kuna watu wanafanya siasa za kuungaunga, za kutoa habari za uongo. Wote hawa baada ya kuripoti polisi wamekwenda kupewa huduma ya kwanza hospitali ya Rabininsi ya Tegeta. Tukaripoti polisi, tukaenda kwa amani na ustaarabu, na tukakumbusha wana CCM na hasa vijana wetu ambao ndio walinzi wa chama wasirudishe jino kwa jino. Tukafanya mkutano vizuri. Taarifa tena tukapata wako wanatusubiri turudi, ndipo tukapiga simu kwenye jeshi la polisi kuomba sasa msaada wa kiusalama kutuondoa kwenye eneo hilo, kwa sababu tulikuwa na viongozi kadhaa pale na tulikuwa na bahati na heshima kubwa katika mkutano huo. Ndugu Kafulila ambaye anatoka chama hicho alipokea kadi pale na tukamwapisha kuwa mwana CCM kwa mara ya kwanza. Na ndugu zangu, siasa kama hizi hazipaswi kupewa nafasi kwenye nchi yetu.